Was first they join together in their club, they talk a lot, they share ideas and exchanging views to each other, and they learn about how to grow the vegetables and flowers, etc.
Because they are very interested of our program of teaching how to keep some of the animals, chickens, and how to prepare the gardens.
Wanafunzi wa 4H wanafurahi hata upandaji wa miche vitalu wanapenda, lakini sasa tatizo ni kwamba ukipanda vitalu mbuzi au ng'ombe wanakula. Kitu kingine wanachopenda, wanapenda pia michezo, wanapenda pia kutembelea yani wenzao wa 4H labda kutoka shule moja hadi shule.
Changamoto tulizozipata katika shule hii, yani tumekosa maji kwa kipindi fulani. Kwa hiyo maji yalikuwa ndio tatizo, kwa hiyo zile mboga hatukuweza kuzivuna.
Changamoto ambazo tunazipata ni maji, hasa kipindi cha kiangazi. Kipindi cha kiangazi, kwa hiyo yani umwagiliaji unakuwa ni wa shida, kwa sababu bili inakuja ni kubwa sana ya maji. Kwa hiyo tunapata changamoto kubwa. Alafu changamoto nyingine ni mifugo, kwa sababu eneo letu la shule liko wazi. Kwa hiyo watu wanaachia mifugo holela, wanakuja saa nyingine tunakuwa bustani zetu ziko nzuri, kwa hiyo mifugo inaingia inaharibu. Kwa hiyo inakula yale mazao. Kwa hiyo hicho kitu kinakatisha sana tamaa.
Complete their studies, they are going to make their own gardens or shambas. I think they will be a good farmers.
When he grows, to make him or her to depend himself or herself. For example, if a kid is doing little projects like a poultry project or gardening, he can sell things and get money, and he can buy clothes, exercise books, and do other things which can be nice to him or to her.
4H inawasaidia wanafunzi ambao ni wanachama baada ya kumaliza shule, mtu inamsaidia kwamba atakuwa amejifunza ujasiriamali, yaani kupanda mboga mboga, anaweza akajitegemea na anaweza kuendelea na maisha yake bila kumtegemea mtu yote, akategemea bustani au ufugaji kutokana na 4H tangu alipokuwa shuleni na ameweza kujifunza. Kwa hiyo anakuwa na experience, yani anakuwa tuseme na
The gardens where they crop the vegetables by in teaching some of lessons, especially, let's say science, for instance. So you can take the children from classes to the gardens and show the physical of how the crops grows, and for instance, in how to cultivate the vegetables and to learn about the generation of plants. Yeah.
Tumeuza mboga kwa kipindi hichi ambacho cha miezi 5 iliyopita. Tumeweza kusimamia ile miradi yetu vizuri na tumeweza kuuza mboga, bamia, matembele pamoja na nyanya na kunde. Tumeweza kupata kama shilingi 20,000 na kitu hivi katika mradi wetu.